Wakati Ferdinand Omanyala alipovalia njuga na kukimbia kwa mara ya kwanza mkimbiaji huyo ama mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye rekodi zake za mbio za mita 100 zimemfanya kuwa mmoja wa wanariadha mashuhuri zaidi barani Afrika anayetawala mbio za masafa mafupi huku akihudumia taifa kama koplo kwa polisi. Fredrick Mwoki anamwangazia Omanyala kwenye makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi.
Natumai ubuheri wa afya. Karibu katika makala ya juma hili ambapo nimepata nafasi ya kipekee kusemezana na mwanariadha mashuhuri Ferdinand Omanyala ambaye pia ni polisi wa humu nchini. Anaamini kwamba jitihada haiondoi kudura. Karibu.
So athletics ilikuwa kama accident, a good accident, cause ilikuwa tu kwenda kufanya trial and error, ile kuangalia tu speed yangu ilikuwa fast kwa pitch. So nikaambiwa kuna kuanga na athletics event, so nikaenda Mumias kujaribu tu, ile kujaribu nikaona napiga watu. So hivyo ndo ilikuwa switch, but ilikuwa hard because nilikuwa najaribu kubalance rugby na athletics nione, cause nazipenda zote sasa. So ikakuwa ngumu kufanya both because athletics inataka a lot of time. Rugby of course maybe 3-4 times a week, but ilikuwa hard, so that's why nika switch to athletics.
When was that?
That was in 2016. High school nilikuwa Friends School Kamusinga. Nikamaliza high school, pata A minus, tukaingia Chiromo campus, nilitoka kufanya Bachelor of Science in Chemistry. So that's been my life. Like basically my dad alikuwa anataka si tusome, tupate job and the cycle iendelee hivyo, the normal Kenyan cycle, pata job, start a family, like that was what he wanted us to do. That's why alitupeleka very good schools, akatupush tupate good grades and yeah. Ever since nikuwa young nilikuwa napenda sports because I've played different sports. Nimeplay basketball, nimeplay hockey, nimeplay volleyball, nimecheza football kiasi. So we are from a place where nilikuwa napenda sports sana. Yeah.
You are a corporal. Ulijipataje hapo?
Kukuwa askari ilikuwa haikuwa kwa mind yangu hata. So ukishafika hii level tumefika, kuna opportunities you come. So that was one of the opportunity ilikam na kukuingia kukuwa one of the guys kwa police. I thought I saw of it as an opportunity of which mi waambia wasee huwezi jua kesho, unajua. So opportunities zikikam huwezi chukue. At the end of it all, ukiona hiyo opportunity si poa, iachilie, but usiachilie sahii ukiexpect more ikam huko mbele. So opportunity ilikam, mi nikaidandia. To begin with, tulianza like niliingia kwa sport yenye nobody knew Kenya naweza kuwa star kwa hii sport. So challenge ya kwanza ilikuwa nobody believing in me. Unaingia kwa sports federations, wase wakutambui, wase wanaona msa anafanya jokes. Ukiingia kutafuta sponsorships, watu wanasema huyu jamaa sasa amekuja kudu nini. So it was a very big challenge and it took me 5 years ku come into breakthrough ndo nifike pali nimefika. So that was the major challenge. Other challenge nasema ni financial, because hiyo time unajua hakukuwa na do and the sport is expensive, you need to train like daily, gym, unafaa ufanye physiotherapy session. So it was a hard time, but nilikuwa na people around me wenye walikam wakani help and they were giving me these services. Yeah.
Your advice to youngsters.
My advice to youngsters ni hii life ni athletics life needs patience. Naona watu hiyo wanatuangalia kwa screens, wanaona vile tuna win, tunapata endorsement deals, tuna drive cars, tunaishi good lives, wanataka that life without the journey. So naambia tu wase ni patience tu, like kuendelea kujipush tu every day, because it's a game of very small margins. So lazima ukuwe willing kukuwa patient about it, ukuwe willing kukuwa disciplined about it, ukuwe willing ku never give up.
Kauli ambayo nitakuacha nayo katika makala ya juma hili ni kwamba pindi unapopata nafasi ya kufanya zaidi ya kazi moja, usigure hiyo nafasi. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo.